Mimi shida yangu ni moja. I am a devil worshipper.
Oh my goodness guys, jana niliwaletea story ya Kimani Mbugua na maybe wenye hamkusikiza hiyo story. Kimani Mbugua, he was a Citizen TV anchor. Yani amekuwa reporter pale Citizen na alienda akaacha kazi pale juu ya mental health, yani ugonjwa wa akili. Akituelezea huwa anasema kuwa it's bipolar disorder. Watu wenye mnajua about ugonjwa wa akili, I hope mna understand. So these guys alienda akatreatiwa, akaenda hospitali, but ile time tu watu wanakaa wanajaribu kujiuliza yuko wapi ama alienda wapi, akatokezea na akasema mimi niligonjeka, nilikuwa na ugonjwa wa akili, nilienda nimetibiwa and now I'm in a good position, naomba watu wanisaidie at least ndio nijibuild. Na akasema kuwa wazazi wake walimwachilia and akiwa pale hosi. So guys, venye alisema wazazi wake walimwachilia, unajua tu watu kwa mtandao, especially kama wewe ni celebrity or ni mtu mwenye unajulikana sana, ukikuja kusema kuwa uko na shida ama you have been going through a lot na unataka msaada, watu huwa wana come through. Guys, tukaona Nyako alicome through kwake, akaenda kwa platform yake na akasema kuwa tafadhalini, acheni tusaidie huyu jamaa ajiinue tena and that's what happened. Akachangiwa pesa 600K, mi niliacha zimefika 600K, akachangiwa and akasema asanti sana, yeah, na tukamuona akiwa in a good position, guys. So this shocking news ni kuwa na tukaona ashaanza kufanya video, yani ana upload video kwa YouTube na pia pale TikTok alikuwa na upload video, but anaongea tu vizuri, ako poa na watu wakampenda sana na wakakuwa pale kumsupport, but all of a sudden akaanza kuenda live na live zenye alikuwa anaenda yani hazikuwa like zinaleta shangwe sana, cause watu walianza kuona kuna vitu zenye zinaendelea zenye sio normal, they were not normal. Especially kuna video alifanya akiwa kwa gari, akatoka akakimbia kwa gari ingine mbio kabisa with a lot of effort, yani alikimbia. So vyenye alienda pale kwa akaingia kwa gari ingine, yani alikuwa tu anahema na ile mbio alikuwa anakimbia nayo, yani alikuwa na power ingine, yani hata huwezi elewa. And pia amefanya lives zingine watu wanazi screen record. Wamefanya live zingine pia, unapata kwa hizo live, yani hata vyenye anaongea unaona ukweli akili yake yani haiko sawa, haiko sawa hata kidogo. And tuliona pale akikimbia, akifanya mambo zenye yani zinahuzunisha. Sometimes anatoka anakimbia kwa police station, sometimes yani ndio huyo anaongelesha watu vibaya. Sometimes mlisikia akisema kuwa hata pesa zenye alichangiwa na watu waende wazichukue mahali walizieka, of which it's really really sad kuona watu walicome through kwake ile time alikuwa anahitaji watu wakacome through wakamsaidia kabisa, wakamshikilia wakamwonyesha a lot of love, but sasa unaona tena anakuja kusema watu waende wachukue hizo pesa. And guys, saizi nimeona video ingine and in that video alikuwa anasema kuwa yeye ni Freemason. Kuwa Freemason ni hawa watu wa Illuminati, naona wenye wanaombanga, wenye huwa wanaomba shetani, naona. So alikuwa anasema hivyo, of which guys, hatuwezi jua kama ukweli anamaanisha ama ni akili, cause unajua nayo ugonjwa wa akili inaweza yani inafanyanga akili inakimbia sana. Hata mkimwangalia the effort na the energy sometimes anafanya hizo video akiwa nazo, especially sometimes unaona ni kama ana shout sometimes, yani anaweza fungua mdomo, anakondoa macho, yani mpaka unaogopa. But alisema kuwa yeye kitu moja yenye hamwezi jua kwake, the secret yenye anakuanga nayo ni kuwa yeye ni devil worshipper and hiyo kitu imefanya watu wengi sana wajiulize maswali mingi. Inaweza kuwa huu kijana aliingia kwa devil worshipper, alafu venye aliingia huko kwa devil worshippers wakamfanya akuwe hivi ndio wagain, unaona. So hiyo ni kitu yenye imeleta yani watu maoni tofauti tofauti.
'Cause ujue kitu ya kwanza, huyu ni mtu mwenye alikuwa celebrity, na the moment unakuwa celebrity unapatanga watu wengi sana wanatafuta mtu. The more unaanza kwenda viral, the more watu wengi wanakutafuta wakutumie in one way or another. Unaona, kuna watu wengi wao kuja na nia nzuri, at least wanataka usaidike, but on the other hand kuna watu wengine pia wanakujanga wanataka yani kutumia mtu, Wanataka kutake advantage, unaona. And so hiyo ni kitu yenye inahuzunisha. We don't know, maybe akiwa huko Citizen or maybe ile time alikuja famous, maybe mtu alikuja akamuonyesha hiyo njia, we never know. 'Cause achani niwaambie, most of vitu zenye huwa zinaongewa na watu zinakuanga zipo, unaona. Although ye hatuwezi sema sana 'cause unajua mtu mwenye ako na ugonjwa ya akili tena nayo iko kuna shida, yani kuna shida mahali, unaona. So pia kuna video ingine nimeona babake, okay, venye aligonjeka, watu wakaona it's very very serious. Alichukuliwa na akapelekwa kwa it's like a rehabilitation center inaitwa Maranatha Accommodations. Ya huko ndio alipelekwa na saa hizi anatreatiwa, na nikaona babake anampelekea vitu pale, na watu wengi sana wanauliza, bona we ni babake, bona unaenda na kamera, why do you want to show us, you know? But it's good to show that because unajua Kimani Mbugua alisema kuwa the parent, they don't take care of him, unaona. So I think ndio wanataka at least kuwe wana update each and every step wana make, unaona. And let me tell you guys, some situation zinakuanga very very difficult, especially uangalie maybe mtu kama Kimani Mbugua, wazazi wake maybe hawajiwezi, unajua wanaweza kuwa hawajiwezi, so hata kumsaidia watamsaidia tu mahali ataweza, na like unajua yeye akiwa pale, akiwa city, mzazi mwenye ako nyumbani sasa utapata hata ashauza kashamba kake, ashauza vitu zake ndio amsaidie, but you know sometimes 'cause yeye ni mgonjwa na ako na hii ugonjwa ya akili, he can't understand, haezi understand hata kidogo. So guys, it's a very very sad news about Kimani Mbugua, but I hope maybe akitoka huko in that accommodation, or let me call it rehabilitation center, he will be in a good position. Aki watu wangu, acheni niwaambie, aki, unaona kama uko sawa, una feel, yani unaamka una feel mwili yako iko sawa, hakuna mahali inakuuma, kichwa yako iko sawa, uko fresh, tafadhalini kuangeni tu mnaambia Mungu asanti. People are going through a lot huku nje, maugonjwa zimekuwa mingi sana, especially ugonjwa wa akili. Unaona, mnaona tu mtu anatembea hivi, but kwa akili yake, yani huu mtu mambo zenye anafikiria, yani ni wazimu, ni venye tu huwezi jua. So guys, acheni tu, ukiwa sawa, ukifeel you are in a good position, yani uko sawa, unashukuru Mungu, unamwambia Mungu asanti. So guys, let's pray for Kimani Mbugua 'cause you know it's very very sad to see him in that position. Tulikuwa tumeona kuwa amepona, ako sawa, but saa hizi vyenye ako, he need prayers, yani anahitaji maombi yake, 'cause acheni niwaambie tena, kama hamjui, I don't want to say hatawahi pona, but kama hamjui, unaona bipolar disorder, yani inakuanga ni kitu mbaya sana kushika mtu, na that is why it's good guys to take care of yourself. Unaona, mnaweza vitu zingine kama hizi mnaweza zuia. Unaona, ukiona kitu inakupress sana, sometimes it's good to let it go. Usikubali tu unang'ang'ana, unang'ang'ania kila siku, yani ati unalala mwezi mzima, mwezi ingine, yani akili tu inakuuma. Unaona, kama ni biashara umejaribu, umejaribu na unasikia yani haiwezi, try to move to another business. Usikae hapo hiyo kitu ikupress sana, 'cause inaweza ikakuletea ugonjwa wa akili, na ikikuletea huo ugonjwa wa akili, let me tell you guys, kuutoa kwa mwili, yani hiyo ni kitu yenye inakuanga gumu sana. Na kama maybe hata utaweza kuitoa, utapata hiyo ni kitu yenye itakuwa inakuja often, yani unaweza kaa hata miaka 2 unapata hiyo kitu inajirudia sana, inajirudia tena. Unaona, ni kama Ukipata mara ya kwanza ni kama maybe sijui ni akili na kuanga very weak, kitu kama hiyo, but unapatanga especially mtu mwenye akona hiyo ugonjwa ya bipolar, most of the time unapatanga hata akikaa amepona. And let me tell you guys, watu wanakaanga in medication, most of them wanakaanga in medication. Hata ukimwona ako sawa, ako na dawa anatumia. Si rahisi kumaliza hiyo ugonjwa, si rahisi hata kidogo. So guys, let's pray for him. Mungu amsaidie, amuonekanie. It's really really sad to see him in that position. Yeah. So guys, nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Kuja. Love you.